Ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Sasa tukafanya mazoezi ya toba wakati ule wa Kwaresma, tukasema tunatembea na msalaba mtakatifu wa Bwana, tukifanya njia ya msalaba kuomba msamaha wa dhambi zetu, kumwomba Mungu Roho Mtakatifu aje atutakase, atusafishe, tuweze kuwa wapya. Tukaanza tukatangaza mapadi wote wa vikarieti ya Rombo na watu wote wanaopenda watawa, tukaanza kule wapi? Tukaanza asubuhi kule parokia ya Mashati, tukaenda mpaka Mtimho, tukaenda tukakata kona huko, mvua inanyesha kubwa, tunakata kona huko tukafika mpaka Kiraini. Sasa mvua inanyesha, sasa watu wengine wanakasirika, wanasema sasa baba askofu anatuletea mambo haya tu, ngoja ataanguka tu, ataona ataanguka tu. Sikuanguka, tukamaliza siku nzima. Eti wananiambia, mapadi wananiambia, baba askofu, tunaona umechoka, tukusaidie njia ya msalaba. Nikasema ni mimi naongoza njia ya msalaba kutoka Mashati mpaka Kiraini. Njia ya msalaba ni moja tu, ni Yesu anatembea na msalaba. Huwezi kuona njia ya msalaba inaongozwa na watu wawili. Nikasema mimi ni Yesu ndiye naongoza njia ya msalaba, mniachie. Nikaongoza yote, walikuwa wanangoja nianguke, sikuanguka mpaka nikamaliza. Haya, wiki iliyopita tukaingia vikarieti ya Moshi siku ya Ijumaa, tukaanzia Kibosho Mama, tukazunguka huko mpaka Zingatini, tukazunguka tukarudi njia ya Mweka, tukazunguka tukaja mpaka Longuo, walisema ni maili 12. Sasa mvua ilinyesha tangu asubuhi mpaka jioni, naongoza njia ya msalaba. Wanasema askofu anatuburuza buruza, ataanguka na atapata shida. Sikuanguka. Sasa kwa sababu tunakwenda tukiwa tumejaa Roho Mtakatifu, tukianguka tunaanguka katika ile kazi yake. Sasa imagine kwamba si tumefanya kule Rombo, wao wameshapumzika, sasa tumekuja huku, lakini anayeongoza ni yule yule, kwa bahati mbaya au nzuri. Kwa hiyo tukamaliza hiyo, tukaenda vikarieti, tukarudi vikarieti ya Hai. Tulianzia huko, tukaanza kule parukia ya Umbwe, tukatoka Kindi tukaja, tumefika Kindi tumekimbizwa na nyuki. Yaani tumekimbizwa na nyuki, shetani. Shetani anafanya kazi nzuri inapofanyika. Tukakimbizwa na nyuki. Watu wakasema hapo na askofu ashangae, maana tunatusukuma sukuma tu, afanye huko nyumbani kwake, sio kutusumbua sisi. Wakafikiri kwamba nitaumwa. Nikaumwa kidogo lakini sikuumia. Tukaendelea, tukafika mpaka Sambarai, tukakaa huko mpaka tumemaliza misa kwenye saa 2 usiku. Haya, tukatoka tukaenda Vunjo. Haya, mtu ni yule yule anasema sasa huko Vunjo ndio ataanguka. Maana wiki 4 mfululizo yeye anajifanya kwamba ana nguvu sana. Yeye anajifanya kwamba ataanguka. Sasa kwanza kuanguka kwenye njia ya msalaba ni fadhila. Yesu ameanguka mara ngapi? Kuna watawa wameanguka sana, wakabadilisha ngo wakaendelea. Mapadi walianguka, lakini mimi sikuanguka. Lakini hata kama ningeanguka ni fadhila. Yesu ameanguka mara 3, mimi ni nani nisianguke? Lakini sijui kwa nini sikuanguka. Nilikuwa natamani sana nianguke. Sikuanguka. Sikuanguka. Sasa tukaanza kule Vunjo, kuanzia kule Himo kule mpaka tukafika kile Mamama usiku. Misa tumemaliza saa 4. Sasa mbona nikabakia salamu, alikuwa ataanguka ako na hiyo. Kama tunafanya kwa jina la Yesu mambo yatakwenda tu. Kwa ndugu zangu, niwaombe. Mimi natoa ushuhuda. Nimetoa ushuhuda maana nimeshambuliwa sana na mapadi na watu wengine dada wengi tu wanasema askofu anguke. Sikuanguka kwa sababu matendo hayo Mungu anayagonga muhuri. Ndio matendo ya toba, ndio matendo ya kutusafisha, ndio ambayo Roho Mtakatifu anahitaji katika sinodi hii. Kwa hiyo ndugu zangu, tutengeneze uwanja. Tutengeneze uwanja na bustani ya kumwalika Roho Mtakatifu. Hilo naliomba sana, hasa parokia hii kuu ambayo kwa kweli ndio mnawatawala jimbo. Jambo la mwisho ni washukuru kwa michango mbalimbali mnayotoa kwa miradi mbalimbali, hasa groto ya Mama Bikira Maria. Lakini pia niendelee kuwaomba muendelee kuchangia kwenye mambo, yani sijui kama mnavyotembea Wakristo, baba paroko na msaidizi wako, mnavyotembelea hiyo fence yetu ya kanisa kuu imechoka. Imechoka, ni nyeusi kabisa upande huu. Hili ni kanisa kuu eti imechoka yani.
Sasa ni lazima kuiondoa, ni lazima kusafisha, ni lazima tufanye marekebisho. Haiwezi kubaki namna hiyo. Ukienda kule Kikelelwa mambo ni mazuri sana, ukienda kule Mashati, ukienda kule, ukienda upande mwingine kule mbali kule Mtirini, napokwenda sasa hivi ni paroko Mtirini. Tukimaliza hapa tunakwenda Mtirini. Tunaenda Mtirini. Eti mastaa anasema, yani baba askofu unatuachia kabisa Pentekoste, unaenda Mtirini. Ndiyo, na damu ya Yesu imemwagika kule, tukalale kule pia na wao. Tukawaambie kwamba Yesu anawapenda, Roho Mtakatifu anawapenda kama anavyopenda watu wa mjini. Nataka nikaa hapa tu. Mimi niko Mtirini leo jioni. Sasa mujitahidi, ni lazima tufanye, tushirikiane nguvu, yani kwa nguvu kabisa. Mazingira ya kanisa kuu yawe mazuri, yavute Wakristo wa Moshi kuja kwenu. Hili ni kanisa la hija, mnapokea watu kutoka sehemu mbalimbali, lakini mazingira yajawa mazuri. Ninaomba muendelee kujitahidi, nawashukuru sana. Lakini baba paroko, nitangaze katika hilo swala la sala, kuanzia tangu sasa, kila mwisho wa mwezi, baba paroko unisikie vizuri, kila mwisho wa mwezi, Ijumaa ya mwisho wa mwezi, kuanzia saa 1 usiku jioni mpaka saa 12 asubuhi tutakuwa tunaabudu katika kanisa hili. Kwa hiyo tangazie watu wako wote, mutoe na masomo, muandae na masomo mbalimbali, muombe na mapadi wengine wa karibu wawe wanatupa masomo usiku mzima. Tumwabudu Yesu katika Ekaristi tukiwa tunamueleza mambo yetu kama tunavyomueleza siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa asubuhi saa 11 mpaka saa 12. Kwa hiyo ni vizuri baba paroko na msaidizi wako, hapa ni senta ya jimbo, hapa shetani ananyemelea sana. Ni lazima tuweke silaha za kupambana na yule mwovu. Ni lazima tuweke nguvu ya kutusaidia tuweze kuikua kweli wema, tuweze kumkaribisha Roho Mtakatifu. Kumbe hilo naomba lifanyike, halafu tutaona tutakavyokwenda. Kwa taarifa yako baba paroko, hapa jimboni kuna parokia tayari zinazofanya hivyo na zinafanya vizuri sana. Najiuliza, mbona parokia inafanya hivi vizuri na parokia mama, parokia kuu hatujafanya? Sasa tunaingia hapo. Kwanza tunaingia mwezi huu, sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, siku ya Ijumaa. Tukimaliza kuadhimisha mchana kuanzia saa 1 jioni mpaka asubuhi Jumamosi saa 12 tunaanza mwezi huu. Kumbe naomba tushiriki wote. Narudia tena kuwashukuru sana, kuwashukuru sana kwa yote mazuri mnayofanya. Sasa yale mageti ni mabaya sana, tunabomoa kwanza yale mageti pia tuweze kuweka vizuri zaidi. Nilikuwa naomba ukienda maparokia mengine kuna watu wanaojitolea sana. Jamani, naomba kama kuna mtu ambaye anapenda kumpa Yesu sifa na utukufu, nataka kumpa Mungu utukufu, nataka kumpongeza Mungu, kumshukuru, hebu changia hata toa au tengeneza geti moja walau kwa milioni. Mageti hayo lazima tuyabadilishe kwenye milioni 6, milioni 10, lipendeze geti la kuingia kanisa kuu hili hapa na lile. Naomba pia wale wanaoweza kumwambia Mungu asante, wanaopenda kumpa Mungu utukufu, jitokeze, uje kwa baba paroko, uje kwangu, ujitayarishie mbingu kabla ya wakati. Hayo mafedha mnayoweka benki ni ya nini? Toeni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yaani mnaweka mafedha benki alafu unafariki, wakati ambapo unafariki watoto yani wanashindwa kwenda kwenye mazishi, wanakimbilia benki kwenda kukamata akaunti. Na kutafuta fedha kwenye kitanda cha baba na kwenye pochi na kuchukua cheki. Yaani kwenye mazishi hawapo, kule kaburini hawapo, wapo benki wanakamata cheki, wanatafuta fedha. Toa fedha kwa Kristu, uwe ukakute umefunguliwa milango ya kuingia mbinguni huko. Mimi sina chochote cha kutoa. Tumsifu Yesu Kristo.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika Waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.